Bwana awe nanyi. Wana wa Mungu, nakaribishwa katika adhimisho la sadaka ya misa hii takatifu. Leo tukiadhimisha sikukuu au sherehe ambapo tunaadhimisha miaka 2 tangu kutabarukiwa kwa kanisa hii iliyowekwa chini ya ulinzi wa mama yetu Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni. Ilipotimia tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2024, basi kanisa hii iliwekwa wakfu kwa Mungu kama mahala patakatifu pa kumwabudia Mungu. Basi tunapokuja kusali katika nyumba hii, tufike kwa uchaji, tukiamini mahala patakatifu ambapo tunachota neema, tunachota baraka ambazo zinatufanya watoto wa Mungu, zinatupa fursa ile ya kuonja upendo wa Mungu, kukutana na Yesu moja kwa moja. Tusali basi, tumuombe Mungu atujalie neema na baraka mbalimbali tunazoziomba, nia zetu binafsi, nia za seminari yetu, nia za familia zetu. Tuwaombee na wafadhili wetu, ili basi kwa majitoleo yao Mungu aendelee kuitegemeza seminari yetu. Tuungane na wenzetu wanaomshukuru Mungu. Mmoja anamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai anapokumbuka siku ya kuzaliwa baba yake, anamwombea neema na baraka katika kumtumikia Mungu. Pia anamwombea maisha marefu na mazuri hapa duniani. Nia na Johnson Mkusa. Anamshukuru Mungu anapokumbuka siku yake ya kuzaliwa. Anamwomba Mungu amjalie upendo, busara na hekima katika maisha yake. Mia na Benedict Tairo. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu ili tumtolee Mwenyezi Mungu sadaka iliyo safi na takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu
Somo la kitabu cha kwanza cha Wafalme. Suleiman alisimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli. Akaikunjua mikono yake mbinguni akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote. Lakini Mungu je, atakaa kweli kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu. Sembuse nyumba hii niliyoijenga? Walakini uyaelekee maombi ya watumwa wako na dua yake. Ee Bwana Mungu wangu, uisikilize sauti na maombi ya mtumwa wako aombayo mbele zako leo. Macho yake yafumbuke na kuielekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja, ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya watumwa wako ambapo akikabili mahali hapa. Uisikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa. Naam, sikia huko mbinguni makao yako, nawe usikiapo samehe. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, ee Yerusalemu. Kiitikio: Ee Yerusalemu uliyejengwa kama mji ulioshikamana, huko ndiko walikopanda kabila kabila za Bwana. Kiitikio: Ushuhuda kwa Israeli walishukuru jina la Bwana, maana huko viliwekwa viti vya hukumu, viti vya enzi vya mbali vya Daudi. Kiitikio: Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa, amani ikawe nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikutafutiaye mema. Kiitikio. Shangilio.
Kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Neno la Bwana. Wapendwa, kama nilivyosema katika utangulizi, leo tunaadhimisha kumbukumbu ya miaka miwili tangu kutabarukiwa kanisa hii. Labda kwa faida ya wale ambao hawakuwepo au form 1 zaidi na form 2 labda na form 5 ambao hawakuwepo siku ile ya kutabaruku. Nini maana ya kutabaruku? Kwa Kiingereza to consecrate. Kitu kuwekwa wakfu. Kuwekwa wakfu ni kuset apart, kutengwa, yani kitu ni kwa matumizi fulani tu. Kutengwa kwa ajili ya matumizi fulani tu. Na kanisa hii imewekwa wakfu, imetengwa kwa ajili ya ibada tu. Kwa mfano kwenye maparokia yenu, wale ambao hamna makanisa ya kudumu na makanisa ya muda, yale makanisa ya muda hayajatabarukiwa. Mnakuja kujenga makanisa makuu ya kudumu sasa yakatabarukiwa. Yale sasa ya zamani, yale ya muda yanaweza yakafanyika matumizi mengine yote, ikawa ukumbi, ikawa dining, ikawa chochote. Lakini kanisa iliyotabarukiwa imewekwa wakfu kwa Bwana, haiwezi kutumika kwa matumizi mengine yoyote. Hata itokee labda tuiseme kwamba seminari imeongezeka, tumekuwa na waseminaristi wengi labda 800, kwa hiyo sasa tunajenga kanisa lingine kubwa. Hatuwezi tukaandu hii tukasema sasa ile kanisa la zamani iwe kwa ajili ya kulia chakula. No, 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 no. Imeshawekwa wakfu kwa Bwana. Wale mliokuwepo mnakumbuka ilipakwa mafuta matakatifu kwenye hizo misalaba, mmeona misalaba hiyo ambayo mnaiona ukutani. Kwa hiyo imeshawekwa wakfu kwa Bwana. Kwa hiyo sisi tunayo bahati hiyo ya kuwa na kanisa hii iliyotabarukiwa katika seminari yetu. Tuitumie kwa matumizi sahihi, matumizi ya kujipatia utakatifu. Iwe ni sehemu ya kuja kujichotea utakatifu. Tunakumbuka Yesu alipoenda Yerusalemu akakuta watu wanafanya biashara katika hekalu. Alifanya nini? Alifanyaje? Alitengeneza tambaa ya kikokotoo, akaanza kuwafukuza watu na kupindua zile meza zao. Anasema nyumba yangu itakuwa nyumba ya nini? Ya sala, si nyumba ya biashara, si nyumba ya sala. Na naweza nikawaambia hapa, mwambie jirani yako, kanisa hii si mahali pa kulala, ni mahali pa kusali. Mwambie jirani yako anayesinzia.
Guse mwamshe, mwambie kanisa hili si mahali pa kulala, ni mahali pa nini? Pa kusali. Kulala tunavyo vitanda. Kulala tunavyo? Sasa kweli kanisani unalala. Unatafuta utakatifu kweli wewe, eh? Na Kristo anapigilia msumari, anasema hata mwabudu tena Mungu kule Yerusalemu wala wapi wala wapi. Tutamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kristo yuko hapa. Tunayo nafasi ya kukutana na Kristo. Tunakutana na Kristo moja kwa moja. Sio kupitia kwa makuhani, kupitia nini? Tunakutana na Kristo live. Tunakutana na Kristo katika altari yake takatifu, tunamwabudu. Kristo yupo wakati wote katika tabernakulo, pia wakati wote tunamwabudu. Kumbe niwaalike tutumie kanisa hii kama inavyopaswa. Tuitunze. Isiwe ni sehemu ya kupiga stori. Tuheshimu mahali hapa patakatifu, pawe ni kutaniko letu na Bwana, kwa sababu Mungu yupo nasi, Mungu yuko hapa. Nafasi yetu sisi kukutana na Kristo katika nyumba yake hii ya kumwabudia. Kama tulivyoimba mwanzoni, tumeimbaje? Nyumba ya Bwana imejengwa imara juu ya mwamba thabiti. Nyumba ya Bwana imejengwa juu ya mwamba imara, mwamba thabiti. Mwamba huo si mwingine ni Yesu Kristo. Tumuombe Yesu ambaye imani yetu imejengwa juu yake ipate kudumu, tupate kujichotea utakatifu, ili baada ya maisha hapa duniani wote tustahilishwe kuingia katika nyumba ya milele, ambako ndiko mbinguni, ambako ndiko makao yetu halisi, ambako tutamuona Mungu kama alivyo. Tumwombe basi Mwenyezi Mungu, tuiombee seminari yetu na tujiombee sisi wenyewe, ili pia roho zetu zikawe mahala sahihi ambapo tunakutana na Kristo na kupokea Kristo katika mioyo yetu, katika roho zetu, atufanye tuwe watakatifu, ili tustahili basi kumpokea huyo muumba wa uzima. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, Yetu tunakushukuru kwa mema yote unayotujalia na kwa kutupatia Mama Bikira Maria aliyepalizwa mbinguni kama mwombezi wetu. Tunakuja kwako tena tukiomba msaada na maombezi yako tunapojenga mlango wa Bikira Maria, ili wote wanaofika kuimba sifa hizo ulizomkirimia na kuomba maombezi yake wasali kwa amani na utulivu mwilini na rohoni. Pia tukitambua kuwa katika nyakati zetu unawateua watawa kutoka kila kabila na jamaa za ulimwengu kuutuliza moyo mtakatifu wa mwanao kwa sala na sadaka zao. Tunakuomba usimamie ujenzi wa nyumba ya masista mpaka ukamilifu wake, ili paweze kuwa makazi yao bora na mahali pa mapumziko, sala, tafakari na huduma kwa wote watakaoishi humo, pamoja na kuhudumia seminari yetu. Vile vile kama neno lako linavyotutambua kuwa tufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama vile roho zetu zinavyofanikiwa. Tunakuomba utupe rasilimali na yote tunayohitaji kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha seminari yetu, ili kikamilike kwa muda wake na kuwa kituo cha tumaini, huruma na uponyaji. Kama Musa alivyokuomba kuwa uso wako usikuwe nasi, usituache kutoka hapa. Tunakusihi uambatane nasi katika safari hii ya ujenzi wa kituo cha afya Grotto Makombe. Roho wako Mtakatifu waongoze na kuwalinda wafadhili wetu, viongozi wetu, wataalamu na wasimamizi wanaohusika kwa hali na mali katika ujenzi huu, nawe watie moyo kwa kuwarudishia baraka zote tulizohitaji. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bikira Maria mpalizwa mbinguni, msimamizi wa seminari yetu. Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa jimbo letu. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Kwake Bwana Mungu Mwenyezi. Ee Bwana, tunaikumbuka siku ile ulipopenda kuijaza nyumba yako hii utukufu na utakatifu. Tunakusihi utufanye sisi wenyewe tuwe sadaka inayokupendeza daima, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana katika nyumba inayoonekana ambayo umetujalia tujijengee, huachi kuifadhilia familia yako inayosafiri kuja kwako. Humo kwa namna ya ajabu unaonyesha na kutekeleza fumbo la ushirika kati yako na sisi. Humo unajijengea hekalu ambalo ndilo sisi, nalo kanisa lililoenea popote duniani unalikuza kwenye umoja wa mwili wa Kristo hadi likamilika katika kuiona amani kwenye mji wa Yerusalemu ya mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa watakatifu katika hekalu la utukufu wako tunakusifu na tunakuhimidi na kukutukuza tukisema bila mwisho. Mtakatifu. Wewe Bwana Mungu Baba Mwenyezi, tunakuhimidi kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wako aliyekuja kwa jina lako. Yeye ni neno aletea wokovu wanadamu, mkono unaowakaribisha wakosefu, njia inayotuletea amani yako. Wakati sisi tulipojitenga mbali naye kwa sababu ya dhambi zetu, wewe Bwana uliturudisha kwenye upatanisho, ili kwa kukuongokea wewe sisi nasi tupate kupendana kwa njia ya mwanao aliyemtoa afe kwa ajili yetu. Na sasa Bwana, tunapoadhimisha upatanisho tuletwa na Kristo, tunakusihi uvitakatifuze vipaji hivi kwa kuvishushia Roho wako Mtakatifu, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao ambaye tunatimiza amri yake kuadhimisha mafumbo haya. Maana ya mwenyewe aliubariki na kutoa uhai wake ili atukomboe sisi. Akiwa mezani alitoa mkate mikononi mwake, na akikushukuru aliubariki, akaumega na kuwapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo jioni ile ile alitoa kikombe cha baraka mikononi mwake na kushukuru tena kwa rehema yako, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako. Wale mnaolala mwamke, acheni kulala. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea sadaka ya upatanisho kamili aliyotuachia kama amana ya upendo wake, ambaye mwenyewe umetukirimia. E Baba uliye mtakatifu, tunakusihi kwa unyenyekevu utupokee sisi pia pamoja na mwanao, na katika karamu iletayo wokovu ukubali kumjalia Roho wake Mtakatifu, ili ayaondoe yote yanatutenganisha sisi kwa sisi. Yeye alifanya kanisa lako ishara ya umoja na chombo cha amani yako kati ya watu wote, na kutudumisha sisi katika ushirika pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu Yuda Tadei, askofu msaidizi Henry Mchamungu, na maaskofu wote, waklero wote na taifa lako lote. Kama vile Bwana ulivyotukusanya kwenye meza hii ya mwanao, hali kadhalika utukusanye pamoja na Bikira Maria mama mtukufu wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Filipo Neri na watakatifu wote, pamoja na ndugu zetu na wanadamu wa kila kabila na lugha waliofariki wakiwa na urafiki nawe, utujalie tujumuike nao kwenye karamu ya umoja wa milele katika mbingu mpya na dunia mpya, unakoangaza utimilifu wa amani yako katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo lake Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake Mungu, tukiwa na imani tunathubutu kusali: Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapolitazamia tumaini lenye heri na ujio wake Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa, usiyatazame maovu yetu, ila uione tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wale wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo atulinde, atuponye hadi tufikie uzima wa milele. Amen.
Ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndiyo ninyi. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba ulijalie taifa lako takatifu lizae matunda ya baraka na furaha, na utujalie ili lililoadhimishwa kimwili katika siku ya sherehe hii ya leo tutambue kwamba linatufaa kiroho kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumuombe mama yetu Bikira Maria aendelee kutuombea tuweze kudumu katika utakatifu na tuweze kweli kuwa mahekalu ya Mungu yaliyo matakatifu kama mama yetu. Salamu Maria. Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaukimbilia Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tukimbiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amen. Sala kwa Malaika Mlinzi. Tulinde katika hatari zote za roho na za mwili. Amina. Bikira Maria makimbilio ya wakosefu. Bikira Maria afya kwa wagonjwa. Mtakatifu Yosefu. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Basi tumpongeze ndugu yetu Benedict Tairo anayekumbuka siku yake ya kuzaliwa. Bwana awe nanyi. Tuinamishe vichwa tupate baraka. Mungu Bwana wa mbingu na nchi, aliyewakusanya leo katika nyumba hii ili kukumbuka kutabarukiwa kwake, yeye awazidishie baraka za mbinguni. Yeye aliyependa wanawe wote waliotawanyika wakusanywe pamoja katika mwanaye, awajalie ninyi mwe hekalu lake na makao ya Roho Mtakatifu. Nanyi mliotakaswa kweli kweli, Mungu akae ndani yenu na mpewe urithi wa heri ya milele pamoja na watakatifu